Huyu ni mwanamama Laurentina Zabron kutokea mkoani Dodoma, anapuliza kipenga kuashiria tumezianza vyema dakika 45 za kipindi cha kwanza. Unapigwa mpira mrefu mbele kule juu hivi sasa.
Sema cheza mpira huo sasa, inanyunyizwa kona ndani kule, mpira umekwenda nje ule. Mwamuzi anasema inanyunyizwa kona nzuri ndani, anaikamata mlinda mlango, inamtoka. Mwamuzi anasema madhambi, alishaingia kwenye net, yupo chini mlinda mlango. Mwamuzi anasema ni madhambi, japokuwa Nasoro Saadun Hamdun. Sasa Sheikh Tidiane Sidibe jaza mpira wa Majalo, mchezo na utosi, lakini si bahati, mpira unakwenda nje. Kichwa cha kuchumpa kile cha Adamu ya kuendelea kumwaminisha kocha kwamba ninayo nafasi ya kuanza kwenye kikosi chako cha kwanza. Eva inawekwa pembeni kule sasa kwa Nasoro Saadun Hamdun. Adamu yuko ndani, namna gani na kule besa la mpira ule unarejea dimbani tena, pigwa chuma cha maana kweli kweli, mpira ukaenda ukala nginja. Benzeyid baada ya mpira wa Majalo ambao ulipigwa ule na Frank Tiese, shuti lake limekwenda kucheza kwenye besela. Anauchanja tena mpira upande wa pili, Sidibe. Frank Tiese shuti lake linakwenda nje. Utakuwa ni mpira wa faida, watanufaika tena Iringa Sports. Na mtambuka wa kwanza, anachanja mpira mrefu kwa Saadun, kwa chini, mwamuzi anasemaje? Nasoro Saadun Hamdun alijikuta anafanyiwa madhambi nje ya nusu. Mwamuzi ameamuru kuwa ni mpira wa kona, aliweka kwenye gamba maridadi mno Nasoro Saadun, lakini sivyo bahati, mwamuzi wakati Zabron anasema sio. Iza mpira mzuri ndani kule, kuondosha mpira kwenye eneo la hatari tena, inanyunyizwa kona ndani nzuri ile, anaikamata moja kwa moja mlinda mlango Amani Mwanjali, gonga uzuri tena, akipambana. Mwamuzi anasema nyanyuka bwana Kipolo. Azam anaondoka tena, Cheickna Diakite na Mali akimtafuta Frank Tiese, mpira unakuwa mwingi sana unakwenda nje, mwamuzi anasema ni kona ile. Mchezaji wa akiba wa Azam anafuatilia vijana wengi wa timu kubwa akionekana Idi Naldo. Unajazwa mpira wa kona ndani, nachezwa ndani ile, anakwenda kuzama moja kwa moja kwenye kamba. Yannick Bangala akiitanguliza Azam mpira wa utosi ule, waweza ukasema kichwa cha kuchumpa kile, na mpira ule moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba. Yannick Bangala akifanya kazi yake nzuri kweli kweli, kimekwenda kuzama kwenye kamba, bao la kutangulia. Yannick Bangala anakwenda kupongezana na kocha wake Rachid Taoussi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Wakati huu Amani Mwanjali huenda asiamini kile ambacho anakiona, lakini anasadiki kile ambacho anakisikia. Alipeleka mali sana Yannick Bangala, tosi wa maana ule. Linda mlango alijitahidi kuruka, lakini sivyo bahati, ameruka lakini hakufikia. Azam moja. Wakati huo huo pia Iringa United kole mpira Saadun Nasoro Saadun Hamdun Nasoro Saadun na kwenda kula chuma ile. Alijaribu vyema sana Nasoro Saadun Hamdun, sivyo bahati, mpira umekwenda kucheza kwenye post na umekwenda nje. Alichungulia vyema kweli kweli Nasoro Saadun Hamdun, na langoni hakukuwa na mlinda mlango, na utazama tu. Kocha wake anamwambia Eva William Meza anaweka pasi moja majanga ndani kule, lakini sivyo bahati, mpira ule unachezwa unakwenda nje. Alipambana kweli kweli vizuri upande wa pili kule. Sasa mwamuzi anasema twende, imewekwa ndani namna gani mpira ule unakwenda kucheza katika nyavu zile za uwani kipengele chake, lakini baada ya kujiridhisha, mwamuzi wa kati Zabron ameamuru mpira ule wa utenge na utachezwa kuelekezwa katika lango la Azam. Timu yote ilionekana ikiwa inafoka. Yani Sidibe unarushwa ndani tena sasa, akijaribu kuondoka Thumani Kalinga, mpira unakwenda nje. Ni kule Eva William Meza anaiacha kwa Adamu Omari. Adamu mimi na mpira mzuri ndani, anachezwa na utosi, mpira ule unakwenda nje tena. Nasoro Saadun kupata Azam wanashindwa kuzitumia, wanaweza baadaye wakaja wakazijutia hizi nafasi ambazo wanazipata. Kwenda kuchezwa mpira ule ambao umekwenda nje. Eva mimi na mtungi ndani, namna gani Adamu? Kona ule ni mpira wa kona. Mamadou Samake piga pasi moja pembeni kule sasa. Cheickna Diakite kwa Sheikh Tidiane Sidibe. Sidibe amepewa tena. Sidibe babatiza mpira unakwenda nje, ni kona ile bila shaka. Sheikh Sidibe jaribio lake limekwenda kwa wakati mmoja. Anza kwa Azam. Ananyunyiza ndani kule, chezo la utosi, mpira unakwenda kukaa kwenye kamba. Yeison Fuentes Mendoza ameandikisha bao la pili kwa upande wa Azam. Piga utosi wa maana kweli kweli. Familia ya Yeison Fuentes Mendoza iko uwanjani hapa, piga ndosi ya maana kweli kweli. Mlinda mlango akajikuta anatapatapa, lakini sivyo bahati, mpira ule umekwenda kuzama kwenye kamba. Utosi wa maana mno. Mlinda mlango alinyoosha mikono yake ile, lakini sivyo bahati, mpira umepita pale pale alipokuwa amesimama Amani Mwenye.
Pili kwa Azam FC ikifungwa na mchezaji jezi namba 24 Jason Mendoza,
Firimbi ya mwamuzi Zabron inapulizwa kuashiria tumezimaliza vyema dakika 45 za kipindi cha kwanza.
na dakika
Rudia dakika 45 za kipindi hiki cha pili. Karibu sana mtazamaji, tumalize wote kama ambavyo tulianza. Nasoro Saadun Hamduni huyo anaondoka. Nasoro Saadun nyunyiza ndani kule, namna gani anaupaza mpira juu ya lango. Cheickna Diakite. Pasi nzuri sana na Nasoro Saadun Hamdun akaunganisha mpira kama ambavyo alivyokuja, lakini si William anatafutwa Nasoro Saadun Hamdun. Saadun babatiza mpira ule na mlinda mlango. Mpira ule. Sasa nafasi kwa Azam. Mlinda mlango ametokea na amekwenda kucheza mpira vyema sana, kiondosha kwenye eneo lake la hatari ambao alikuwa anakwenda kwenye lango lake. Fanya kazi nzuri sana mlinda mlango kiucheza mpira ule na kuwaweka salama. Tena Eva William Meza anakimbia sana leo. Meza ndani ya kisanduku, weka mpira mzuri wa mchezo ule, bado na mama, mpira unakwenda nje ule. Pambana kweli kweli, safu ya walinzi walisimama imara sana. Eva William Meza leo anafanya kazi kubwa sana. Mlinda mlango ulimtoka ule mpira mlinzi wakati naanza mali taratibu tena, inanyunyizwa ndani, anaikamata, inamtoka, anaikamata tena, kisha anakwenda kwa Ombo akiutamaliza tena kwa Meza William. Eva William Meza amebatiza mpira tena, tiza mpira mara mbili mtawalia kwa walinzi wakifanya kazi nzuri. Bin Zayid Yahya Zaid Omari kama anakwenda hivi, Sidibe Bajana tia kwenye kamba. Israel Sospeter Bajana amefurahi kweli kweli, amerejea tu mechi yake ya kwanza tangu kuwa ama kutoka kwenye majeruhi. Na Israel Sospeter Bajana anachowauliza na kuwaambia ni kwamba pamoja na udogo wake, funguo ndiyo inaleta heshima na thamani kwenye mlango. Funguo ukitazama hivi ndogo, lakini pamoja na udogo wake ndiyo ambayo inaleta heshima na thamani kubwa kweli kweli. Na jezi nambari 35 ni Abdul Karim Kiswanya.
jezi namba 8 Mamadou Samake, lakini pia ametoka mchezaji jezi namba 10 Frank Kiese na ameingia mchezaji jezi namba 51.
Kiswanya huyo tenga mpira pembeni kule sasa, nafasi anaicheza mlinda mlango maridadi mno, kwenda kuondosha mpira kwenye eneo la hatari. Abdul Karim Kiswanya aliacha ile kwa Cheickna Diakite, mlinda mlango akaicheza, lakini kama ilikuwa ni kiazi cha moto. Tena Diakite, mpira unakwenda nje ule. Cheickna tiwa mtu kizunguzungu, amekubali Bajana. Israel Sospeter Anaunyunyiza mpira mrefu ndani kule sasa, Abdul Karim Kiswanya kichelewa tena, nafasi kwa Azam, 1 2 3, weka kombora, mpira unajaa kwenye kamba. Limepigwa kombora la maana kwelikweli la mguu wa kushoto la Daudi Said, na mpira ule moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba, kiandika chuma ya 4.
Goli la nne kwa Azam FC likifungwa na mchezaji jezi namba 51 Daud Said.
Daudi Saidi anaandika bao la 4 kwa upande wa Azam. Mmiliki wa mali Adam Omari Adam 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 sasa Adam Zaid Adam Bajana Adam babatiza tena mpira ule kwenda nje, ni kona ile. Jana alipiga pasi moja matata kweli kweli Israel Sospeter Bajana. Tazama alichofanya Bajana. Hey. Ilikuwa pasi moja mtambalizo matata kweli kweli, lakini mimi mlango umetangulizwa mpira mzuri mbele kule sasa. Anampindua pale pale mlinda mlango. Oh! Jaribio lake la mwisho, mpira umekwenda nje. Daudi Said. Israel Sospeter Bajana, mwambie unataka kufanyaje? Umepewa pasi nzuri matata ile na wenzako wanaomba, lakini ulichokifanya unakijua mwenyewe. Tazama namna ambavyo alikuwa anaomba Adamu Adam Dun. Jaribu kuondoka sasa Musa Manyiga. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika yale, Manyiga amefanyiwa madhambi. Jezi nambari 17 ule. 1 2 3, kombora la masafa marefu limeenda juu. Yahya Zayed. Firimbi ya mwamuzi Florentine Zabron inapulizwa ikiashiria dakika 90 zimekamilika. Tabasamu mwanana kabisa la kuzimaliza salama bin Salmin dakika zote 90. Mimi ni Hassan Ahmed, asante na kwaheri kwa sasa.